Kazi yote ya fasihi kwa ujumla tu kwamba kuna ushairi. Haya, hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha leo, Dawati la Lugha. Hivi leo tunaendeleza ule mwendelezo wa mbinu za uandishi au vipengele vya kimtindo au fani katika tamthilia Bembea ya Maisha. Tulikuwa tumezungumzia masuala mazito kuhusu mbinu za uandishi katika fasihi au kazi yote ya fasihi kwa ujumla tu kwamba kuna ushairi, kuna fasihi simulizi na vile vile kuna fasihi andishi ambayo ina riwaya, kuna tamthilia na vile vile kuna hadithi fupi. Lakini sasa tunataka tuangalie je, mbinu ambazo tulikuwa tumezizungumzia, mbinu hizi zinaibuliwa vipi na mwandishi Timothy Arege katika tamthilia Bembea ya Maisha? Kwa mfano tukirejelea mbinu kama nidaa, mbinu kama maswali balagha, mbinu kama kinaya, mbinu kama kuchanganya ndimi, kubadilisha msimbo na kadhalika, vimetumika vipi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha? Kwa hivyo tutakuwa tunaenda ukurasa baada ya ukurasa na tunaibua mbinu hizi au vipengele hivi vya kimtindo jinsi alivyotumia mwandishi Timothy Arege. Labda kabla ya hapo tu niseme kwamba kuna mbinu ambazo zinawachanganya watu. Kwa mfano, iwapo mtu ametumia lugha ya kigeni kama kwa mfano Kiingereza katika Kiswahili na hajatumia ile kuchanganya. Kwa mfano unajua ukisema je, umefanya homework? Hiyo homework ni lugha ya kigeni au Kiingereza katika Kiswahili, lakini mbinu hii sasa tutasema umechanganya ndimi. Lakini iwapo utazungumza Kiingereza kikamilifu bila kuchanganya Kiswahili, basi mbinu hiyo si kuchanganya ndimi. Mbinu hiyo itaitwa ni kuhamisha msimbo. Kwa hivyo moja kwa moja tuangalie namna mwandishi Timothy Arege alivyoibua mbinu hivi ama vipengele hivi vya kimtindo katika kazi yake ya tamthilia Bembea ya Maisha. Nitaanza na ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza kuna kauli ambayo anasema Yona kwamba njaa haileti shibe Sara, na akaweka alama hisi pale. Aliposema njaa haileti shibe Sara, akaweka alama ya hisi. Tumesema kwamba nidaa ni mbinu ambayo mtu hutumia alama ya hisi katika mwandiko wake au wasilisho wake. Kwa hivyo mtazamaji, wakati wote unapoona mtu ameandika kauli yoyote na mbinu ambayo imetumika katika uwakifishaji kuna alama ya hisi ile mnaita exclamation mark katika Kiingereza, basi mbinu hiyo itaitwa nidaa. Na tuseme ni nidaa, si nidhaa. Kuna watu husema nidhaa. Nidhaa anaweka na anaweka N I D alafu anaweka H. Hiyo H haipo, ni N I D alafu double A pale, inakuwa ni nidaa. Kwa hivyo nidaa ni mbinu ambapo mwandishi anatumia alama ya hisi katika kauli zake. Na wakati unajibu swali katika Bembea ya Maisha au kazi yote ya fasihi, ukatambua mbinu ya uandishi au kipengele cha kimtindo katika kazi ile ya mwandishi au mtu yote yule ambaye anafanya kazi ya fasihi, ni vyema kwamba katika maelezo yako usitupatie maana ya nidaa. Ukisema kwamba kuna nidaa, andika nidaa kisha weka kistari kifupi. Baada ya pale chukua ile sehemu ambayo ina nidaa kisha uipachike pale. Kwa mfano, iwapo tumesema kwamba ndivyo, alafu ukasema njaa haileti shibe, ni maneno ya Yona. Lakini ukishaulizwa kwamba eleza vipengele vya kimtindo pale, alafu ukasema kwamba kuna matumizi ya nidaa, na wewe unaanza kusema nidaa ni nini, utakuwa unapotoka. Sema tu nidaa na uchukue yale maneno njaa haileti shibe Sara. Baada ya kufanya hivyo utakuwa umefanya nini? Umejibu lile swali. Tukiendelea katika ukurasa wa tatu vile vile kuna kauli ya Sara inayosema kwamba hiyo ndiyo ajabu, tena akaweka alama ya hisi pale. Hiyo bado vile vile ni nidaa na nimezungumzia nidaa. Ukurasa huo huo wa tatu bado kuna sehemu ambapo kauli ya Sara bado anasema jamani, mtoto amejaribu, na akaweka alama ya hisi pale. Bado mbinu hiyo vile vile ni nidaa. Bado katika huo huo ukurasa nadhani alikuwa ni Yona alisema ni wazi kama mchana. Ni wazi kama mchana. Matumizi ya kama au matumizi ya viunganishi kwa kulinganisha huitwa tashbihi. Tashbihi ni sehemu ambapo mwandishi anatumia viunganishi kulinganisha hali tofauti tofauti au vitu tofauti. Unaposema yeye ni mrefu kama twiga, hiyo kama twiga inakuwa ni tashbihi pale. Kwa hivyo kuna tashbihi imejitokeza pale na vipo vingi. Kwa hivyo ukiona tu mtu amelinganisha kitu kama imetumika lakini kwa minajili ya kulinganisha kitu, basi utasema kwamba mbinu hiyo yaitwa tashbihi.
Ukurasa wa 6 vile vile, Dina alikuwa akizungumza na Kiwa akasema Sara alitiwa sana vinywani mwa watu, alitafunwa kama chingamu. Chingamu pale ni utohozi. Kuna mbinu pale. Utohozi ni ile kauli ambayo inachukuliwa katika lugha ya kigeni kama Kiingereza na inafasiriwa moja kwa moja katika Kiswahili, inakuwa ni utohozi. Kwa hivyo kuna chingamu, utohozi, na vile vile akisema alitiwa vinywani mwa watu, na wanasema kwamba alitafunwa kama chingamu. Analinganisha masaibu yaliyomkumba Sara na namna chingamu inavyotafunwa. Kwa hivyo ile kama pale vile vile inatumika kama tashbihi. Kumbuka nimesema kwamba tashbihi ni sehemu ambapo unalinganisha kitu na kingine kwa kutumia viunganishi. Na unaposema pia vile vile kwamba Sara alitiwa sana vinywani mwa watu, hatumaanishi moja kwa moja kwamba Sara alichukuliwa mtu akapanua kinywa akasukuma kule ndani. Hauwezi chukua mtu akatoshea ndani ya kinywa cha mtu. Kwa hivyo mbinu hii ni stiari au jazanda. Kuna maana tofauti na ile maana ya kawaida ya kutiwa ndani ya kinywa cha mtu, kwa maana kwamba alisimangwa au alizungumziwa sana kwa njia mbaya. Kwa hivyo jazanda au stiari itakuwa inafaa mbinu hii ambayo imetumika pale. Na kitu kingine vile vile, iwapo unatumia jazanda au stiari katika kazi yako ya fasihi na kama mwandishi kwa mfano, lakini wewe kama mchambuzi au mwanafunzi ambaye anajibu maswali ambaye anatahiniwa pale, iwapo unajibu swali kuhusu jazanda au stiari, baada ya kupeana jazanda na stiari, jaribu ufafanue, kwa sababu ni fumbo, utueleze maana ambayo inaibuliwa na jazanda au sehemu ile au stiari ile ni nini. Kwa hivyo ukisema kwamba Sara alitiwa sana vinywani mwa watu, na nimesema kwamba kwa kawaida hauwezi ukamtia mtu ndani ya kinywa cha mtu akatosha. Kwa hivyo maana iliyopo pale ni kwamba huyu mtu alikuwa anazungumziwa kila kuchao na watu. Lazima useme maana ambayo inajitokeza katika kauli hiyo. Nadhani ukurasa huo huo wa 3 bado Dina akizungumza na Kiwa, au ukurasa wa 6 kunradhi, Dina akizungumza na Kiwa, kuna mahali ambapo kuna kauli alisema Dina, walishasema baada ya dhiki faraja. Kwa hivyo baada ya dhiki faraja ni mbinu ya uandishi ambayo inaitwa methali. Kwa hivyo mbinu hizi, ndio maana tulikuwa tunasema kipindi kilichotangulia kwamba lazima uelewe mbinu hizi za uandishi. Baada ya kuelewa hizi mbinu za uandishi, unaweza sasa anza kuzitambua katika kazi yoyote ile ya fasihi, na si katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha peke yake. Kazi yoyote ya fasihi ukipewa na ushaelewa mbinu za uandishi, utajua tu kauli hii inayorejelewa hapa ni mbinu fulani ya uandishi anayotumia huyu mwandishi wa kazi ya fasihi. Na tulisema kwamba kuna kitu fulani kinaitwa tabaini. Tabaini ni kunradhi, si tabaini, tanakuzi. Tanakuzi ni mbinu ambayo hulinganisha, huchukua vitu viwili ambavyo havifanani, kinyume. Kwa mfano ukisema usiku na mchana, usiku na mchana, kuna usiku na mchana ni vinyume vile, inakuwa ni nini? Tabaini. Lakini katika baadhi ya dhiki faraja si tabaini pale au si tanakuzi. Baada ya dhiki faraja, sasa hiyo ni methali. Lakini wakati unaangalia kwa mfano kazi ya fasihi simulizi, kuna fani katika fasihi simulizi. Iwapo unazungumzia kwa mfano kuna sehemu fulani tunazungumzia methali na kama sijakosea vitendawili. Kuna fani katika methali. Mwanafunzi asichanganyike. Methali kama baada ya dhiki faraja, kuna faraja na kuna dhiki pale. Kuna mambo mawili ambayo ni kinyume cha kingine. Sivyo sasa katika kazi hii ya kitabu. Katika kitabu cha Bembea ya Maisha au kazi ya Chozi la Heri au kitabu chochote kile, wakati unarejelea methali, lazima methali iwe tu ni methali, usichanganyike pale. Katika ukurasa wa 7 vile vile, wakisema kwamba akielezewa mtu ambaye hajajua maisha ya Sara, akielezewa huiona kama filamu. Haya yalikuwa maneno ya Dina bado. Dina akimzungumzia Kiwa akamwambia kwamba yule ambaye hajaelewa maisha ya Sara akielezewa na mtu huiona kama filamu. Kwa hivyo wanalinganisha matukio ambayo yanakumba maisha ya Sara na filamu. Sisi sote tunajua kwamba filamu ni kitu ambacho kimebuniwa tu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinajitokeza pale ni kwamba kuna uwezekano wa hali ya juu kwamba mtu asielewe au asichukulie yale maneno kuwa maneno ya kweli au umakini fulani katika yale maneno, kwa sababu maneno yale ambayo Sara alipitia yalikuwa mazito.
Ndio maana wanasema mtu yote ambaye hajajua maisha ya Sara akiambiwa haya maswala huyaona kama filamu. Lakini pale mbinu ambayo inajitokeza ni kwamba kama bado imejitokeza pale, na kama tumesema ni mbinu ambayo ni tashbihi, kwa sababu wanalinganisha maisha ya Sara na filamu. Na filamu ambayo tunarejelea hapa ni kwamba katika filamu unajua vitu vingi huwa si vya ukweli. Kwa hivyo tunaona kwamba Sara amepitia mengi na mtu wa kawaida hangekubali kwamba hayo masuala ambayo Sara alikuwa anapitia yalikuwa ya ukweli. Ukurasa wa 11, vile vile kulikuwa na kauli ya Dina bado akasema kwamba lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia nyumba ya mtihani. Lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia nyumba ya mtihani. Ukisema dunia ni nyumba ya mtihani ni jazanda pale au stiari, kwamba mtihani ambao anarejelea hapa Dina si mtihani wa shule. Mtihani hapa ni changamoto na matatizo ambayo yanakumba watu katika maisha, kwamba maisha hayawi shwari, kuna panda shuka katika maisha. Ndio maana akisema kwamba lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani, tunamaanisha kwamba katika maisha na dunia hii ya sasa hamna kitu ambacho kitakuwa sawa tu, lazima utakumbana na matatizo katika maisha yako, na huko ndiko kuishi. Ukurasa wa 12 vile vile kuna mbinu nyingine anayoibua Sara. Katika kauli ya Sara mojawapo katika ukurasa huo anasema kwamba upepo kiasi tu ungemyumbisha kama jani kavu kunradhi, wakati wa kipupwe. Mbinu ambayo inatoka pale ni zaidi ya moja. Upepo kiasi tu ungemyumbisha, huyu ni mtu. Wajua pale ni chuku, kuna matumizi ya chuku kwa sababu jinsi anavyoleta kauli hii Sara anaongeza vitu fulani pale ambavyo si vya ukweli. Kwa hivyo mbinu hii ni chuku. Kwa lugha ya kawaida wanasema kuongeza chumvi, lakini mbinu hii hapa ni chuku. Chuku kwa sababu huwezi niambia kwamba upepo utamyumbisha mtu, haiwezekani. Ndiyo anajaribu kusema kwamba mtu huyu ni kifyefye, amekondeana, hana nguvu, lakini hauwezi niambia hata kama mtu hana nguvu kwamba upepo utamsukuma ukamyumbisha. Kisha vile vile ameendeleza kauli hii akasema ungemyumbisha kama jani kavu wakati wa kipupwe. Tena kuna matumizi ya tashbihi pale, kwa sababu tashbihi ni ulinganisho wa kutumia viunganishi katika wasilisho lako wewe kama mwandishi. Ukurasa bado wa 13 vile vile kuna sehemu ambapo amesema si maskini, si magengeni, si maskani kunradhi. Alikuwa anazungumza namna ambavyo Sara alikuwa anasimangwa. Akasema amesimangwa sana kila sehemu, faragani na kila mahali. Si, na nikasema ukitumia si ya kwamba haukanushi. Ukisema si chakula, si vinywaji, si matunda, almradi afya iwe. Sio si, si, si inaitwa tabaini. Mbinu hii inaitwa tabaini kwa sababu unatumia si, inaonekana ni kana kwamba unakanusha, lakini haukanushi. Hiyo ni mbinu ya uandishi. Na si si yoyote inatumika. Lazima uwe makini sana na si ambayo tunarejelea pale. Katika ukurasa wa 18 vile vile kuna kauli ya Sara ambapo alisema kwamba kumbuka, Mrina haogopi nyuki. Mrina haogopi nyuki, na akanyamaza. Mbinu hii ambayo ilitumika pale ni nahau au msemo kwamba Mrina haogopi nyuki. Na akaendeleza vile vile kauli hiyo akasema kwamba baada ya kimya kifupi akisema marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu wala hazimpotei. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu wala hazimpotei. Katika ukurasa wa 21 Neema anasema kwamba ama kweli mwana wa yungi hulewa. Hiyo ni methali, mwana wa yungi hulewa. Katika ukurasa huo bado Neema anasema kwamba kipendacho roho hula nyama mbichi. Bado ni methali vile vile. Ukurasa bado huo 21, kuna kauli ya Bella. Bella ni kijakazi yule wa Sara, kunradhi, wa Neema na Bunju. Alisema kwamba kwanza alikuwa anagutuka, alikuwa ameitwa. Aliitwa Bella, akashtuka kidogo akagutuka. Baada ya kugutuka akasema kwamba abe, umenishtua. Baada ya kusema umenishtua akaendelea, alimkuwa amemshtua vipi? Umenishtua mpaka mikono inatetemeka kama lumbwi mwendoni. Mpaka mikono inatetemeka kama nini? Wamelinganisha mtetemeko wa mikono na lumbwi mwendoni. Tashbihi ile imejitokeza pale.
Katika ukurasa wa 22 vile vile Neema alikuwa anazungumza na anazungumzia maisha, akasema kwamba maisha ya sasa hayana fundi, yanamuendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'ooka. Sasa hapa kuna mbinu zaidi ya moja inajitokeza. Kwanza, maisha ya sasa hayana fundi, lakini baada ya hapa anasema yanamuendesha kila mtu. Kwa hivyo amechukua maisha akaipa maisha ya uhai, kwa sababu maisha bado huwa ni uhai, lakini ile sehemu ambapo anasema kwamba maisha yanamuendesha mtu. Kumuendesha mtu ni kwamba ni aina ya uhaishaji, kuipatia maisha uwezo wa kufanya vitu kama binadamu, kwamba maisha yanamuendesha kila mtu. Na tena akalinganisha yanaendesha mtu vipi kama tawi lililosukumwa hadi likang'ooka. Hiyo ni ukurasa wa 22. Ukurasa wa 23, Neema alikuwa anazungumzia kazi za pale mjini, kwamba kazi zilikuwa nyingi. Kumbuka alikuwa anashughulika sana, anarudi nyumbani kuchelewa na kadhalika. Kwa hivyo akawa amerudi nyumbani, alikuwa anazungumza na Bella na akasema kwamba kazi hizi nazo ni kama safari ya ahera. Analinganisha kazi za mjini kama safari ya ahera. Kwa hivyo bado ile ni mbinu ya tashbihi. Ukurasa wa 25, Bunju akiwa anazungumza na Neema anasema kwamba kumbuka, afikae kisimani mapema hunywa maji maenge. Afikae kisimani mapema hunywa maji maenge ni methali. Ukurasa wa 76 kama sijakosea, mazungumzo kunradhi 26, kulikuwa na mazungumzo baina ya Bunju na Neema, na Bunju akasema ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Methali imejitokeza pale. Na vile vile ningependa kumwambia mtazamaji kwamba wakati mwingine methali huwa inadokezwa tu katika kazi ya fasihi. Si lazima methali ijitokeze moja kwa moja, kwa sababu unajua ni kazi mtu anaandika. Kwa hivyo anatafuta njia ya kufanya methali au mbinu ile ambayo anatumia ijitokeze kwa ufasaha. Kwa hivyo wakati mwingine wanaweza dokeza tu methali, lakini hata kama methali imedokezwa, ni vyema kufahamu kwamba mbinu hiyo ambayo atakuwa ametumia ni methali. Kwa hivyo si lazima methali ikamilishwe moja kwa moja, hata udokezo tu pale, wakidokeza methali basi itakuwa ni mbinu ile. Vile vile katika ukurasa huo Bunju alisema eti alama, akashtuka. Kwa hivyo kuna nida, eti alama, kuna alama hisi, lakini eti alama my foot, kulikuwa na my foot pale mbele, akasema eti alama my foot. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka kuzungumzia. Ukisema eti alama my foot, kitu cha kwanza ujiulize, ile my foot ilikuja kama sentensi kivyake au ni kauli katika ile sehemu ambayo alikuwa anazungumza? Jibu ni rahisi sana, kwamba alipokuwa akizungumza alisema eti alama my foot kama sentensi moja. Kwa hivyo kama sentensi hii ina Kiswahili na vile vile sentensi hii ina Kiingereza, mbinu hii ambayo ametumia huyu mwandishi hapa ni kuchanganya ndimi. Kumbuka kuchanganya ndimi nilisema ni tofauti na kuhamisha msimbo. Iwapo unahamisha msimbo, unatumia lugha ya Kiingereza kwa ufasaha moja kwa moja bila kuweka lugha nyingine pale. Mfano mzuri ni katika Chozi la Heri, wakati Terry mkewe Ridhaa alikuwa anasema kwamba since when has man ever changed his destiny. Ilikuwa ni sentensi nzima ile. Huko ni kuhamisha msimbo. Lakini ukiwa unatumia Kiingereza katika kauli ya Kiswahili unachanganya ndimi. Vile vile katika ukurasa wa 26, Bunju alikuwa anasema kwamba wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe. Akasema kwamba mchele umeingia mchanga. Mchele umeingia mchanga pale ni jazanda au stiari. Hamaanishi kwamba mchele umeingia mchanga. Alikuwa anamaanisha kitu kingine tofauti. Na vile vile mchele umeingia mchanga, mwisho pale kuna alama hisi. Hiyo alama hisi inamaanisha kwamba mbinu hiyo ni mbinu ya nida. Ukurasa wa 27 vile vile Neema akasema kwamba ndio inifae nini? Walikuwa wanazungumza na Bunju wakizozana. Akasema ndio inifae nini? Ni swali ambalo halikujibiwa. Kwa hivyo ni swali balagha. Maswali ambayo huwa yanapatikana katika kauli ya watu wawili wakizungumza na yasiwe na majibu. Iwapo mimi nimeuliza swali kwa mfano, wewe hunijui mimi, kisha nikanyamaza na nikaendelea kuzungumza, na baadaye yule ambaye nilikuwa nazungumza naye akaanza kuzungumza na hajarejelea swali langu la awali, Yamaanisha kwamba swali ambalo nilikuwa nauliza ni swali balagha, maswali ambayo hayahitaji majibu. Ukurasa wa 29 kuna kauli ya Neema. Neema akiwa anazungumza na Bunju bado akasema kwamba wakati mwingine maisha haya hukufanya, kunradhi, alikuwa amesema kwamba wakati mwingine maisha haya hukufanya kujisikia kana kwamba unaabiri, wewe ni abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Kwa hivyo anarejelea abiria ambaye ameabiri gari ambalo linaenda kwa kasi na maisha, kwamba maisha yanakupeleka mbio kama tu yule abiria ambaye ameabiri gari ambalo linaenda kwa kasi. Mbinu hiyo pale ni nini? Tashbihi. Na vile vile wakati tunaangalia hizi kauli ambazo zina mbinu za uandishi, ni vyema mtazamaji vile vile unakili sehemu hii au sehemu hizi, kwa sababu mara nyingi dondoo au yale madondoo ambayo yanaletwa katika mtihani hutolewa au hunukuliwa katika sehemu ambapo wanaweza kukuuliza mbinu ya uandishi. Dondoo huwa haitolewi popote tu. Kuna sehemu ambazo dondoo zinatolewa, na moja kati yazo ni sehemu hizi ambazo zina mbinu za uandishi. Katika ukurasa wa 31, Asna alikuwa anazungumza na Sara. Asna akasema kwamba hii servant quarter inanitosha. Hii servant quarter inanitosha. Servant quarter ni Kiingereza, lakini hii servant quarter inanitosha ni sentensi moja. Kwa hivyo mbinu hiyo inaitwa kuchanganya ndimi. Ametumia Kiingereza na Kiswahili kwa wakati mmoja. Ukurasa wa 32, Sara akizungumza na Asna. Sara alikuwa anasema kwamba maisha ni mshumaa usomkesha. Maisha ni mshumaa usomkesha. Na mwisho pale akaweka alama hisi. Hiyo alama hisi ukiiona tu nilikuambia popote, mbinu hiyo ni nidaa. Lakini vile vile kuna uwezekano kauli moja ikawa na mbinu zaidi hata ya nne. Kwa sababu wakati mwingine katika dondoo wanakuuliza eleza vipengele vyote vya kimtindo vinne vinavyojitokeza katika dondoo uliopewa. Kwa hivyo si lazima kwamba mbinu ni moja. Kama hapa akisema kwamba maisha ni mshumaa usiomkesha, kuna nidaa kwa sababu ya ile alama hisi. Kando na hapo, ukisema maisha ni mshumaa usiomkesha, maisha ni, kwa hivyo unalinganisha maisha moja kwa moja na nini? Mshumaa usiomkesha. Inamaanisha kwamba mbinu hii ni stiari au jazanda, ina maana fulani tofauti. Ulinganisho wa moja kwa moja ni stiari, lakini ulinganisho wa viunganishi na viungo vingine kama vile kama ni tashbihi, ndio tofauti ile. Ukurasa huo wa 32 bado, Sara nadhani akizungumza na Neema, Sara alikuwa amesema kwamba mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Kwa hivyo anajaribu kufananisha ukonde uliopo baina ya Asna, kwa sababu Asna alikuwa amekonda yule, na ng'onda. Amelinganisha akitumia matumizi ya kama. Kwa hivyo hiyo ni nini? Tashbihi. Katika ukurasa wa 33 ama 30, no, 34 si tatu. Asna akizungumza na Neema, Asna amesema umenishtua, akawa ameweka alama ya hisi. Na nimekuambia ukiona alama ya hisi popote, mbinu hiyo ni nini? Ni da. Muoga kama kunguru. Hiyo ndio ilikuwa ni jibu la nani? La Neema. Baada ya Asna kusema umenishtua. Na wakati mwingine vile vile, labda kwa faida yako mtazamaji, unajua wakati mwingine dondoo katika tamthilia huwa inakanganya kidogo. Wanaweza chukua kauli mbili wakasema umenishtua, wakaweka dukuduku na wakakwambia muoga kama kunguru. Wakakwambia eleza muktadha wa dondoo. Kwa hivyo katika sehemu hiyo unafaa ujue kauli ni mbili. Kauli ya kwanza ni ya yule ambaye alishutuliwa. Aliyeshutuliwa ni Asna. Kauli ya pili ni jibu la aliyemshutua ambaye ni nani? Ni Neema. Lakini katika mbinu ni mbili sasa kama kawaida pale, kwa sababu umenishtua kuna nidaa, muoga kama, matumizi ya kama pale imejitokeza kulinganisha uoga wake na kunguru, tashbihi ile. Ukurasa huo huo bado Asna alisema maisha hayo ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi. Maisha hayo ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi. Hatumaanishi kwamba vichwa vya watu vinazungushwa hapa. Kwa hivyo mbinu hii ni jazanda au sitiari, kwamba maisha ya kuzungushwa pale kuna maana ambayo inaibuliwa kando na kuzungushwa kwa kawaida. Kuna kitamathali pale. Maisha haya ya kuzungushwa mimi siyawezi. Anarejelea nini? Kwamba ndoa baina ya Bunju na Neema ilikuwa ndoa ambayo ina mshike mshike, kwamba anahisi kwamba Bunju anamzungusha sana Neema, na akasema yeye sasa kwa sababu ya hilo hawezi akaolewa. Kwa Kwa sababu hayupo tayari kuzungushwa. Maisha ya kuzungushwa hayawezi. Anamaanisha maisha ya kupelekwa huku na kule na kuelekezwa cha kufanya hawezani nayo. Asna vile vile baada anasema kwamba nikimpata Bunju wangu si nitakuwa nikilia mpaka niende hospitalini kuongezwa machozi. Aliuliza hivyo. Aliposema hivyo, kitu ambacho kinajitokeza kwanza ni dhihaka au kejeli. Alikuwa anamkejeli Neema kwamba Neema kando na kusema kwamba yupo katika ndoa, hahisi vizuri katika ile ndoa. Anahisi kana kwamba Neema kazi yake ni kulia na machozi ambayo analia ni kwa sababu ya nani? Bunju. Kwa hivyo akasema yeye akimpata Bunju wake, kwa maana kwamba yeye akiolewa leo hii na vile vile yeye awe na mume, atakuwa analia mpaka ataongezwa nini? Machozi. Kwa hivyo kuna dhihaka pale. Vile vile kuna chuku. Hauwezi ukalia katika muktadha wa kawaida, machozi yakakuisha ukaenda hospitalini. Mimi sijasikia kwa maisha yangu mtu ambaye ameenda hospitalini kuongezwa machozi, sijasikia tangu nizaliwe. Kwa hivyo hauwezi tuambia kwamba unaweza ukalia machozi yakaisha, na baada ya machozi kuisha ukapelekwa ukalazwa hospitalini ukaongezwa nini? Machozi. Kwa hivyo mbinu ile ni chuku. Chuku ni kwamba kusema tu kwamba wamezidisha ukweli wa kauli ambao wanarejelea, kwamba kuna vitu vimezungumziwa pale na si vya ukweli hata kidogo. Tuende katika ukurasa wa 35. Katika ukurasa huu Neema alisema ng'ombe halemewi na nunduye. Nunduye, kunradhi. Ng'ombe halemewi na nunduye. Nundu ni sehemu ambayo huwa juu ya ng'ombe hapo nyuma kwenye mgongo. Kwa hivyo anasema kwamba iwapo hata iwe kwamba nundu katika mgongo wa ng'ombe ni mkubwa vipi, hawezi tuambia kwamba nundu hiyo itamzuia ng'ombe kuibeba. Kwa hivyo ng'ombe halemewi na nunduye inamaanisha kwamba mtu hupewa mzigo ambao anaweza ubeba. Na katika ndoa anamaanisha kwamba Neema anaweza kubeba mzigo ule wa ndoa ambayo anakumbana nayo. Na ndio maana mbinu hii sasa ni sitiari au jazanda, kwa sababu ng'ombe halemewi na nunduye ina maana fulani. Na vile vile pia vile vile inategemea jinsi unavyoitazama sehemu hiyo. Yaweza kuwa vile vile ni hao msemo. Msemo tu kusema kwamba ng'ombe halemewi na nunduye, kwamba hata nundu ya ng'ombe ikiwa kubwa vipi au nzito vipi, ng'ombe atatembea tu. Ni kama binadamu. Binadamu hawezi lemewa na kichwa chake. Kichwa kipo juu yako, lakini utakibeba tu mwisho wa siku. Kumaanisha kwamba matatizo yote ambayo yanakukumba wewe katika maisha, mtu mja hapewi matatizo ambayo hayawezi kumbana nayo. Kwa Kiingereza wanasema kwamba you can't be tested beyond what you can do. Ndio kauli hii ilikuwa inamaanisha pale. Ukurasa wa 36 ni anasema kwamba, nadhani ni Neema alisema jana yangu kama ilivyo leo. Kuna tanakuzi pale. Kumbuka tanakuzi tumesema ni the use of two opposing words, usiku na mchana, jana leo. Kwa hivyo ukiona two opposing words, mwanamume mwanamke katika kauli moja, mbinu hiyo ni nini? Tanakuzi. Kwa hivyo tanakuzi ipo pale katika ukurasa wa 36, na ni Neema anazungumza akasema kwamba jana yangu kama ilivyo leo. Kwa hivyo kuna jana na kuna leo vile vile pale. Ukurasa wa 38, na nadhani ukurasa huu wakati mwingine vile vile mtazamaji unaposoma kazi ya fasihi haswa tamthilia, ni vyema usome maelekezo. Wajua kuwa kuna sehemu na kuna onyesho, na kabla ya onyesho kuna maelekezo ambayo huwa pale. Kwa mfano unaambiwa ni wapi, nini kinafanyika, ni saa ngapi na kadhalika. Kwa sababu ukurasa wa 38 ni onyesho, ni sehemu ya tatu onyesho la kwanza, sehemu ya pili kunradhi, onyesho la kwanza, na wanasema pale mwisho wa maelekezo kwamba anaanza kujisemea kwa huzuni. Sijui ni nani anasema, lakini kabla hata hujafika kwa yule anasema, wamesema anaanza kujisemea kwa huzuni. Baada ya kukamilisha sehemu ile, Neema anaanza kuzungumza. Na Neema anapokuwa anazungumza sasa ni baada ya haya maelekezo ambayo yalikuwa kwenye mabano. Na Neema akaanza kusema maradhi, madhila yake hayasemeki. Alikuwa anazungumza peke yake. Kwa hivyo mbinu hii ambayo inajitokeza pale ni mbinu inaitwa mbinu ambayo inaitwa uzungumzi nafsi. Ni Neema anajizungumzia mwenyewe, hazungumzi na mtu, anajizungumzia yeye mwenyewe. Ukiwa unajizungumzia wewe mwenyewe, tunasema mbinu hiyo ni uzungumzi nafsi au monolojia. Na ninakumbuka nikizungumzia mbinu za uandishi nilisema kuna wakati tumetaini wanafunzi katika hadithi fupi Mame Bakari, Tukawauliza kwamba eleza jinsi mwandishi wa hadithi Mame Bakari alivyofaulu kutumia mbinu ya monolojia katika kumkuza muhusika Sara. Wanafunzi wakapata sufuri kwa sababu hawakuelewa monolojia ni mbinu ya uzungumzi nafsi. Kwa hivyo ni vyema pia vile vile ujue kwamba monolojia ni mbinu ya uzungumzi nafsi. Na mbinu yoyote ile ya fasihi, mtazamaji, hukuza maudhui na hukuza kitabu. Kwa mfano, unaweza pata katika mbinu rejeshi. Kwa mfano tu katika mbinu rejeshi, maudhui yataibuliwa. Iwapo mtu anarejelea maisha yake ya pale awali, maudhui fulani atajirejelea. Kwa mfano, Neema anaporejelea jinsi alivyopata ajali ile mbaya, kwa sababu tukipata Neema tayari ajali ilikuwa ishafanyika, lakini kuna sehemu ambapo anasema kwamba ajali ile ilikuwa mbaya, manusura walikuwa wachache, na anasema kwamba kama si Bunju kukuja na usaidizi wa Flying Doctors wale, hangepata afya nzuri, kwa sababu alikuwa ameumia vibaya sana. Anapokuwa anarejelea kule nyuma, maudhui mengine anaibuliwa pale. Kuna maudhui kwa mfano ya utu. Kupitia kisengere nyuma au kupitia mbinu rejeshi tunapata maudhui ya utu. Kwa sababu gani? Tunapata kwamba huyu mwanadada ambaye ni Neema alipata ajali mbaya, na ajali yake ile mbaya alisaidiwa na mtu. Kule kusaidiwa ndio utu, kwa sababu hawezi ukawa unasema kwamba mtu ana utu na iwapo huyu mtu pengine ana utu na utu wake haujitokezi. Utu hujitokeza kwa mtu kumsaidia mtu au kumrehemu mtu wakati wa matatizo au shida yoyote ile ambayo inamkumba. Ukurasa wa 41 kuna neno Flying Doctors ilitumika. Hapo ndipo Neema alikuwa anarejelea lile ajali mbaya ambayo alikumbana nayo kunradhi, na kulikuwa na Flying Doctors alizungumzia pale. Flying Doctors ni neno la Kiingereza katika muktadha wa Kiswahili. Kwa sababu ya hiyo tunasema kwamba ni mbinu ya kuchanganya ndimi. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ipo pia katika ukurasa wa 41, methali ile. Tena Neema anajisemea vile vile ipo. Neema anajisemea. Wakati wanasema Neema anajisemea inamaanisha ni uzungumzi nafsi. Bunju ni mmoja wenu. Nyote ni wanangu. Lakini sasa hii kauli pia mwanafunzi na mtazamaji uwe makini. Kumbuka anarejelea maneno ya Sara. Haya maneno yalitokea kule nyuma, Sara akiwa anazungumza na Neema na Asna. Alisema haya maneno kwamba Bunju ni mmoja wenu, nyinyi wote ni wanangu. Sasa Neema ndio huyu huku mbele anarejelea kauli ile ambayo ilikuwa imezungumziwa na nani? Na Sara ambaye ni mamake Neema. Na anasema kwamba Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Kwa hivyo iwapo utapewa dondoo kutoka sehemu hii na usiwe makini, waweza sema kwamba ni kauli ya Sara iwapo unajibu, au haya ni maneno, huu ni usemi wa Sara mawazoni mwa nani? Mwa Neema. Au unasema kwamba huu ni uzungumzi nafsi wa Neema akirejelea kauli ya mamake ambaye ni Sara. Kwa hivyo wakati unapeana dondoo, lazima upeane dondoo kikamilifu. Usipopeana dondoo kikamilifu, basi hautapata chochote, utaanguka. Katika ukurasa wa 42, Sara anasema kwamba huduma za hapa ni nzuri kuliko za hotelini, hadi unashindwa kuamini kuwa kweli upo wodini. Nadhani hapa amepiga chuku. Chuku kwa sababu hawezi niambia kwamba mbinu kunradhi, hawezi niambia kwamba hospitalini pale kunaweza kuwa kuzuri kuliko hotelini. Ndio anajaribu kusema kwamba mandhari yale ni mazuri, lakini ameweka chuku, ameongeza chumvi kidogo pale. Sara vile vile anasema kwamba baadhi ni kama seli. Kama anafananisha hospitali za kijijini na seli. Baadhi ya hospitali pale ni kama seli, ukilazwa tayari wewe mahabusu. Kwa hivyo kuna mbinu ya tashbihi pale, na vile vile pia pale kuna dhihaka au kejeli. Ukurasa wa 43, anaposema Neema kwamba watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha. Watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha. Anamaanisha kwamba mtoto wake Neema yule ambaye ni Bunju, kunradhi, ambaye ni Lemi, amekuwa sana kwa kasi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtoto huyo amekuwa haraka kuliko jinsi walivyokuwa wanatarajia.
Iwapo ulimuona pengine muda mchache uliopita na umuone sasa hivi ni mtu mwingine tofauti. Ndio maana anasema kwamba watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya. Matumizi ya tashbihi huwa si kama peke yake. Mithili ya vile vile ni kulinganisha. Kwa hivyo ukiona mithili ya kama vile vile bado ni nini? Tashbihi. Katika huo ukurasa bado anasema mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha na hata kunipa na homework. Tena kuna neno homework pale. Homework pale ni kuchanganya ndimi, kwa sababu umetumia lugha ya kigeni katika Kiswahili. Bado ukurasa wa 46, Neema akisema kwamba naye alikuwa na culture shock yake. Culture shock yake. Culture shock ni neno la Kiingereza katika Kiswahili, kwa hivyo vile vile pale wamechanganya ndimi. Ukurasa wa 47, ni kitambo tangu twende out. Huyu alikuwa ni Lemi akimwambia Neema, ni kitambo tangu twende out. Ile out pale vile vile bado ni nini? Kuchanganya ndimi. Ukurasa wa 48 anasema kwamba usiku na kulidharau mchana. Nimesema ukiona tanakuzi ni mbinu ambapo utaona vitu viwili ambavyo ni vinyume katika kauli moja, kama usiku na mchana, jana na leo. Ukurasa wa 49, dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Hiyo ni nini? Methali. Na unajua methali yenyewe haisemi kwamba dalili za mvua siku zote ni mawingu. Methali huwa ni dalili ya mvua ni mawingu. Lakini katika uandishi hapa tunaona imetumika kwamba dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Kwa hivyo aliitumia ndiposa ifungamane na kauli ile ambayo alikuwa anajaribu kusema. Ndio maana nikasema kwamba methali si lazima itumike moja kwa moja katika kazi ya fasihi. Wanaweza idokeza au waitumie kwa njia nyingine ili kuleta dhana ambayo anaibua. Lakini mwisho wa siku ukiona mdokezo wa methali, basi mbinu ile inaitwa methali. Ukurasa wa 53, Asna alikuwa anazungumza vile vile na Sara. Na katika mazungumzo yao Asna akasema kwamba sababu ziko tele kama mchele mama. Sababu zipo tele kama mchele, tashbihi. Asna akasema kwamba ndoa ni mtihani mkubwa kabisa. Hakumaanisha kwamba ndoa ni mtihani. Alikuwa anasema kwamba ndoa inapanda shuka, ndoa ina matatizo. Kwa hivyo ukisema ndoa ni mtihani mkubwa, ilikuwa ni jazanda au stiari ambayo ilikuwa na maana tofauti kwamba ndoa ina changamoto zake. Ukurasa wa 54, ndoa ni bembea. Ndoa ni bembea. Nakumbuka anwani ni bembea ya maisha. Kwa hivyo ndoa ni bembea, nadhani ilikuwa kauli ya Sara. Alikuwa anataka kueleza namna ndoa inavyofungamana na bembea ya maisha. Ndoa ni bembea inamaanisha kwamba amelinganisha moja kwa moja bembea na ndoa. Kwa hivyo kwa akili yake yeye ni sawa na nini? Na ndoa. Kwa hivyo mbinu hii ni sitiari vile vile au jazanda, kwamba maana ambayo inajitokeza hapa ni kwamba ukitaka kujua maisha au hali halisia kuhusu maisha, basi tazama bembea tu. Tafuta bembea uone jinsi bembea inavyofanya kazi. Inaenda juu, inaenda chini. Ile juu chini ni kama kwamba unasema kwamba maisha inapanda shuka, wakati mwingine unaenda juu, wakati mwingine unaenda chini, na ile hali yote ile ndio maisha ile. Ukurasa 61, Luka wakiwa wanazungumza na Beni, wale wazee kijijini pale. Luka alisema kwamba alipoona Sara, mtoto wa Sara ama mtoto wa Yona yule Neema amerudi kijijini pale na gari, alisema kwamba alipomwona akiendesha gari, alisema simba wa kike ananguruma sasa pale kijijini, na wote wale wazee wakacheka. Kwa hivyo ukisema kwamba sasa kila niendako nawaambia watu kwamba tuna simba wa kike anayenguruma. Simba wa kike anayenguruma hapa wanarejelea Neema. Kwa hivyo mbinu hii ni jazanda au sitiari. Ukurasa wa 63 kuna kauli nzito ya Beni ambaye alisema kwamba mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani, bila yeye kufanyiki jambo, ni injinia wa kutegemewa. Kumbuka mtoto wa Beni hakuwa injinia, alikuwa fundi wa mitambo. Lakini Beni alikuwa anasema kwamba mtoto wake ni injinia katika kiwanda cha kuku. Mbinu hii ambayo inazungumziwa hapa ni mbinu ya kinaya. Ni kinaya kwa Beni kusema kwamba mwanawe anaendesha mitambo katika kiwanda na mwanawe ni injinia. Na ukweli wa maneno ni kwamba mwanawe si injinia, mwanawe ni fundi Wa mitambo. Kwa hivyo ni kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Ukurasa wa 66, mgala muue lakini haki umpe, kauli ya Sara ile, methali. Ukurasa wa 67, wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ilikuwa swali balagha. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ilikuwa swali balagha kwa sababu hamna mtu alikuwa anajibu. Ilikuwa kauli ambayo ilijitokeza wakati Sara alikuwa anamjibu Neema, na akasema kwamba mwanamume ni moto wa kifuu. Mwanaume ni moto wa kifuu. Wanalinganisha mwanamume na moto wa kifuu. Kwa hivyo bado ile mbinu ni nini? Sitiari au jazanda. Ukurasa wa 70, Yona alikuwa ameamka anataka kuandaa kiamsha kinywa, akaanza kujizungumzia, na kauli inasema vizuri sana, kwa huzuni. Baada ya kusema kwa huzuni, akaanza kuzungumza. Kwa hivyo ukurasa wa 70, kauli ndefu ile ambayo ipo pale ya mhusika Yona, kauli yote ile ni kauli ambayo inarejelea Yona kujizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni uzungumzi nafsi. Mbinu kuu katika ukurasa wa 70, kauli nzima ile, kwa sababu kuna kauli ambayo ni refu karibu robo tatu ya kurasa nzima ile, Yona anajizungumzia na anajizungumzia kwa huzuni. Kwa hivyo mbinu ile ni uzungumzi nafsi. Lakini katika uzungumzi nafsi wake bado kuna mbinu nyingine ambayo inaibuliwa. Kumbe ilikuwa kweli, alama ya hisi, matumizi ya nida. Umenichezesha kama mwanasesere. Umenichezesha, anasema pombe ilimchezesha yeye kama mwanasesere. Mbinu ile bado ni nini? Tashbihi. Katika ukurasa wa 73, nakumbuka tamthilia Bembea ya Maisha ni kurasa 74. Kwa hivyo tupo katika 73, 74 huwa ni nusu tu ya kurasa. Kwa hivyo tunaelekea ukingoni. Ukurasa wa 73, akili zako bado sharp kabisa baba. Hiyo sharp ambayo inajitokeza pale ni mbinu ya kuchanganya ndimi. Sharp ni lugha ya Kiingereza, imetumika katika maneno ya Kiswahili au sentensi ya Kiswahili. Akili zako bado sharp kama kabisa baba. Akili zako bado sharp kabisa baba. Kwa hivyo nimejaribu kuibua mbinu nyingi sana katika tamthilia ya Bembea, mbinu ambazo mwandishi Timothy Arege ametumia ili kufanya kazi yake kuwa na mnato au mshiko. Na mbinu hizi tunasema zinaitwa vipengele vya kimtindo. Hauwezi ukaandika kazi ya fasihi bila kutumia mbinu za uandishi. Kazi yako itaonekana kama ni kazi ambayo ni chapwa. Na ndio maana ni muhimu sisi kama wahakiki wa kazi ya fasihi tunaangalia mbinu. Baada ya kuangalia maudhui, tunaangalia sifa za husika, umuhimu wa husika, mandhari. Kisha tunaangalia vipengele vya kimtindo au mbinu za uandishi, mbinu za lugha ambazo anatumia mwandishi wa kazi ya fasihi ili kupitisha ujumbe wake. Kwa hivyo nimeangalia takriban 70% ya mbinu za uandishi au vipengele vya kimtindo ambavyo vimetumika ama vimeshughulikiwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kitu ambacho kimesalia ni wewe mtazamaji na mwanafunzi kuanza kuzizamia kwa minajili ya kujibu maswali, kwa sababu lengo la kufanya fasihi katika shule ya upili ni kutahini na kuangalia vipengele vya utahini katika kazi hizi za fasihi. Kitu cha kusisitiza ni kwamba iwapo utaulizwa eleza jinsi mwandishi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha alivyofaulu kutumia mbinu ya kejeli au mbinu ya chuku au mbinu ya dhihaka, vile vile mbinu rejeshi katika kukuza wahusika mbalimbali. Unajua maswali huwa ni tofauti tofauti. Kuna maswali ya kukuza muhusika, kuna maswali ya kukuza mandhari au ploti, kuna maswali ya kukuza maudhui vile vile. Na maudhui vile vile pia yaweza kuwa swali, eleza jinsi maudhui yafuatayo yanavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Au mwandishi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha ametumia mbinu nyingi sana ili kufaulisha kazi yake. Thibitisha baadhi ya mbinu hizi kwa hoja 20. Bado ni swali unaweza ulizwa. Kwa hivyo zamia. Na vile vile tena kuna ile tunaita maswali ya dondoo. Uwezo ukaulizwa dondoo katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, na dondoo yako bado vile vile ikawa ina mbinu ya uandishi, na kuna sehemu unaulizwa mbinu ya uandishi. Iwapo kama kauli ya Sara ukurasa wa 32 pale ukisema usalama gani huo na dhiki hizo zote, mwenyewe ona uliokona kama ng'onda. Ulizaulizwa eleza muktadha wa dondoo, umalize, wakuambie eleza mbinu yoyote ya uandishi inayojitokeza katika dondoo hiyo.
Tumesema mwenyewe umekonda kama ng'onda, kutakuwa na tashbihi pale kwa mfano. Ni namna tu ya kujibu maswali. Kiujumla tumeshughulikia tamthilia ya Bembea ya Maisha na tumechukua muda mrefu sana kushughulikia kazi hii. Kwa hivyo msururu wa vipindi vyote ambavyo tumekuwa tukifanya katika Dawati la Lugha vipo katika YouTube na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo iwapo unataka kushughulikia ya maswala, na maswala ambayo tumeshughulikia ni mengi sana, mengine yapo ambayo yalikupita pengine haujaachwa nyuma, tafuta pale katika mitandao ya kijamii, nenda tafuta ukurasa wa Hiran Mugaisi katika YouTube pale, uanze kutazama kuanzia kule nyuma, mtiririko, sura ya kwanza, sehemu ya kwanza kunradhi, onyesho la kwanza na kadhalika. Angalia tulivyochambua husika, tulivyochambua maudhui na kadhalika. Naenda kwenye YouTube, tafuta vipindi ambavyo vilitangulia, fuatilia Dawati la Lugha, kwa sababu bado vile vile kuna vipindi vingine vingi tunafanya vya Kiswahili na vile vile vitabu vingine vingi ambavyo tumeshughulikia vya Kiswahili. Nadhani kutoka kwangu mimi ni kusema kwamba soma Bembea ya Maisha, jaribu ujizatiti kadri ya uwezo wako, tafuta yale maswali, pitia kazi ambazo tumefanya za uchambuzi, na tutakupatia mwelekeo ambao unafaa wewe kama mwanafunzi pamoja na mtu ambaye anaenzi kazi za Kiswahili. Kutoka kwangu mimi, kila laheri.